Wilaya ama mkuu wa mkoa Bisalama anafahamiana sana na mkuu wetu. Mtaleta vijana wenu hata kama 10, 20, watakuja kupata elimu ya uzamiaji, kwa sababu elimu ya uzamiaji ina faida kubwa sana. Kwanza utafanya kazi kwenye meli, hutaki kufanya kazi kwenye meli, utafanya kazi hotelini, utachezea dola. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unachukua wazungu kutembea kwenye kolari na nini, ukitoka hapo na unalipwa kwa masaa. Ama unaweza ukapewa kazi, bwana, email uko chini kuna hiki na hiki, kumbe ile kazi una uwezo wa kuifanya ndani ya nusu saa, lakini ukamwambia hii kazi itafanywa ndani ya masaa 2. Umeona? Kwa hiyo ukalipwa hela ya masaa 2, ukafika kule chini ukafanya kazi yako afu ukatulia.
Relax.
Ukarelax. Ndio raha ya nini? Ya uzamiaji. Kwa mimi ndio kwa ushauri wangu huo, mjiorganize, mtafute viongozi wenu, mchague vijana wenu, bwana tunataka hawa wajue diver katika eneo hili la Kojani.
Wazee wangu kwamba muwape muamko watoto wa kike katika swala zima la baharini. Maana katika nchi yetu wanawake hatupo wengi ambao tunaweza kuogelea, tunaweza kuzamia, wengi hatupo. Na nadhani katika kijiji cha Kojani sijui kama wapo watoto wa kike kama mimi ambao wanaweza kuzamia. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazee wangu, sio watoto wa kike mwafungie ndani, kifika umri mwape waume. Tuweze kuwasaidia wazee wangu, sio vijana wa kiume tu wana uwezo kusaidia wazee, hata sisi wa kike tuna uwezo wa kuwasaidia wazee wetu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kazi ili nipate uwezo wa kuwasaidia wazee wangu. Sasa hivi nimepata kazi, nasaidia wazee wangu. Kwa hiyo nakushahidisheni wazazi wangu, mwalete vijana wa kike Kemkem Unguja, tunafundisha masuala mazima ya uzamiaji na uokoaji. Mimi nimesoma Kemkem, nimefundishwa Kemkem kuogelea, nimefundishwa hadi kuzamia, na mpaka sasa hivi kazi zangu zinaniendea, maisha yanaenda, wazee wangu nawasaidia.
Kitengo diver. Ukweli kiuhalisia Zanzibar ni sehemu ya visiwa, na inawezekana mimi nipo kwenye mambo ya maokozi. Wengi sana tunajua kuogelea kama hivi, lakini hatujui kuokoa mtu. Yawezekana ukawa unajua kuogelea, lakini mtu unamuona, lakini ushamkabili mtu anaweza akakushinda, ni kwa sababu huna taaluma ile fani ya maokozi. Sasa mimi nishawishi sana kuhusu twendeni tukasome tupate elimu kwa ajili ya maokozi. Zipo njia nyingi sana za maokozi ambazo tunatakiwa tuzisome, lakini sisi huku hatuzijui. Na tukiangalia kama hawa wenzetu sasa hivi wanaorudi baharini, wanaotumia chupa kama zile. Chupa kama zile inaweza ukaenda sehemu ikapata matatizo ambayo huyajui hata matatizo yametoka wapi, kutokana na elimu huna. Kuna maradhi unapata chini ya bahari ambayo tatizo lake ni kubwa sana, ambayo huna uwezo kwa sisi maskini ukajitibia kirahisi rahisi. Kuna matatizo ambazo ukifikiria hapa, na imani hii ni maskani, ukikaa pengine watu washarudi baharini, ndani ya dakika 2 tu mtu akikaa hapa utamuona analala. Kama huamini, hebu leo chunguza hicho kitu ujue amepata matatizo ya baharini.
Wanaozamia hizi nani
Hiyo hawana uzamia chupa za kienyeji bila hata elimu.
bila kuwa na elimu.
Kuna matukio baharini yanapopata makubwa ambayo ni tatizo, inaweza ukaparalyze, lakini bila elimu huwezi hata kujua uko wapi. Na wengi sana mikono yao haifanyi kazi. Hasa ni kubwa, tunatakiwa tusome.